A woman who is set apart
Ni mwanamke ule eko na shimama anajishikia ya kama mie ni mwanamke.
It's a woman who stands and knows for sure that she's a woman.
Mwanamke wa chanisho ni ule mwanamke anachana na banamuke bengine.
A woman who is set apart is a woman who is different from other women.
Mwanamke wa chanisho tuko na mvumbula kuma comportement yake.
And we can know that woman through her characters.
Mwanamke wa chanisho tuko na mupata kuma caractère yake.
And we can know her through her behaviors or characters.
Ule ni mwanamke wa chanisho kabisa.
That is a woman who is set apart.
Thème yetu iko mzuri sana, ikunenda kuturudisha shie bamama, kuturudisha pa mafashi yetu pale tulikuwa tusha kutoka.
And also our theme is a good theme because it's taking us back to a place where we were before.
Tuko nenda kurudia pa maposti yetu pale tulikuya tusha kualabisha.
It's taking us back to our post, the place that we've destroyed already.
Huyu mwanamke anachana na banamuke bengine.
This woman is different from other women
Njuu ni mwanamke anajua kupokea.
because she's a woman who knows how to welcome or receive.
Ni mwanamke ule anajua kujishusha.
It's a woman who knows how to humble herself.
Huyu mwanamke anajua namna kani ya kukaribisha.
And this woman knows how to welcome.
Ni mwanamke ule Biblia anatuambia siku ya leo.
It's a woman that the Bible told us today.
Ni mwanamke wa ndani ya Biblia ule tutasungumuzia leo.
It's a woman that is in the Bible that we're going to talk about today.
Acha na shie tufuate habari ya huyu mwanamke,
Let us follow the story of this woman.
kwa sababu huyu mwanamke alikuya ni mwanamke wa hekima.
Because this woman was a woman of wisdom.
Ni mwanamke ule alijua namna ya kurecevoir.
It's a woman who knew how to welcome or receive.
Alikuya ni mwanamke ule alijua kupokea bantu kwa nyumba yake.
It was a woman who knows how to welcome visitors in her house.
Ni mwanamke ule alijua kuchunga nyumba yake.
A woman who knew how to protect her home.
Ni mwanamke ule alikuya na vitendo vizuri mbele ya mume wake.
And it was a woman who had good character or behavior in front of her husband.
Ni mwanamke ule alikuya anaogopa hata sauti ya Mungu.
And it was a woman who feared the voice of God or the word of God.
Ni mwanamke anajua kukabula chakula kwa wageni.
And it's a woman who knows how to serve food to her visitors.
Na ni mwanamke anajua kuleta shauri fashi peko fujo, analeta shauri ku wantu.
And it's a woman who knows how to bring solution or advices to a place where there's conflict.
Acha nikwambie habari ya huyu mwanamke.
And let me tell you the story of this woman.
Huyu mwanamke alikuya mwanamke visionnaire.
It was a woman who has vision.
Alikuya na macho ya aigle, kwa sababu aigle anakuyeko naona mbali kabisa.
Had the eyes of an eagle, because eagle, it's a bird that sees far.
Huyu mwanamke alikuya anaona mtumishi wa Mungu kule mbali kabisa.
It was a woman that sees a man of God from afar.
Ni kusema huyu mwanamke mishijue macho yake wala esprit yake ilipenda ifike wapi.
To say that this woman, I don't know her eyes or her spirit wanted to reach where.
Alikuya mwanamke ule aliachana na banamuke bengine.
It was a woman who was different from other women.
Ndani ya ile mukini mulikuya banamuke bamingi,
And in that place, there were many women there.
na mwile mukini mulikuya manjia ya mingi,
And in that place or that place where she was living, there were a lot of.
lakini huyu mtumishi alikuwako napita mpaka ile njia moya moya.
But that man of God was passing through the same road every single time.
Na huyu mwanamke alianza kumwona kila sana, kila wakati eko napita pale.
And this woman used to see that man of God every day whenever he passes there.
Juu ya nini huyu mtumishi ashikuone njia ingine, lakini alikuya eko napita mpaka muile njia?
This that man of God didn't see another road to pass through, but he used to use the same road all the time.
Na mule munjia mulikuwa muko napita bantu bakuachana.
And in that road, many people were passing there.
Juu ya nini huyu mwanamke ashikukaribishe bale bote, lakini arendo karibisha ule moya?
And why didn't this woman welcome everyone else, but she decided to welcome that
Acha nikwambie, mpango ya Mungu hakuna mwenye ataikata kama Mungu anasema.
Let me tell you something. The plans of God, nobody can stop it if God has said something.
Nju huyu mwanamke wakati ye arie macho yake iliona pako le mtumishi
And this woman, when she saw that the man of God
na kumkaribisha ndani ya nyumba yake.
welcomed him in her home.
Saa zingine mule munyumba ya huyu mama mulianza kuingia bantu bakuachana, lakini ule mtumishi alikuya mwenye kuachana na bale bengine.
Maybe in that woman's home, many people used to come in, but that man of God was different from the others.
Saa zingine huyu mtumishi barazo mkaribisha kuma nyumba ingine, lakini kumkaribisha kwa ile nyumba kulikuya tena kuachanisho.
Maybe that man of God who used to be welcomed in other homes, but in that home it was quite different from the other.
Kiku nenda kunifundisha ya kusema
And it teaches me to say,
ile Mungu anapanga kwa binadamu hakuna la takikata.
and what God has planned in the life of human being, nobody can put it.
Wakati huyu mwanamke alipokelea bantu bakuachana, banashuhudia pa huyu mtumishi ye alipokelea.
And also this woman welcomed many people, but they talked about this man of God that she welcomed in her home.
Ilikuwa ni presence ya Mungu ile alipokea ndani ya nyumba,
It was the presence of God that she welcomed in her house.
na presence ya Mungu ikifike mu maisha yako bintu bitabadilika.
And when the presence of God arrives in your life, everything are going to change.
Amen. Amen.
Presence ya Mungu ikiingie ndani ya nyumba yako, jua ya kusema bintu bitachange.
And if the presence of God enters your house, which means everything is going to change.
Njo kwa maana tuanze kujua wakati yote kupokelea bageni,
That's why we have to know all the time how to welcome visitors.
hautajua baraka itatokea kwa nani wala baraka itaingililia munjia kani.
And because you won't know the blessing are going to come from whom and how, in which way that blessing is going to
Huyu mwanamke alikuya na vision ya kupokea bageni.
come. And this woman has a vision to welcome visitors.
Wakati anaanza kupokea bageni, ule mkeni alipokea alikuya ni mkeni wa mbingu.
And when she was welcoming visitors, the visitor that she welcomed was a visitor from heaven.
Mpango ya Mungu ilitimizika kwa huyu mwanamke.
And the plans of God were accomplished in the life of this woman.
Acha nikwambie mama yangu,
And let me tell you, mothers,
mwanamke ni ule anajua kurecevoir na mwanamke ni ule anajua kupeleka.
a woman is a woman who knows how to receive and how to give.
Asema kuko kurecevoir kisha na kupeleka.
And they say there is a way of receiving and also giving.
Wakati utarecevoir na wakati utapeleka,
And when you receive and also when you give,
Mungu anatembeleaka mkukubariki.
and God works in that way to bless you.
Thème yetu iko mzuri kabisa.
Our theme is a really good theme.
Habari ya mwanamke wa chanisho
The story of a woman who is set apart.
ni mwanamke ule ashikalake na mambo ya haraka haraka, ni mwanamke eko na utulivu, ni mwanamke eko na hekima,
It's a woman who is a wise woman, not a woman who does things fast, fast.
kwa sababu apokee kile eko nafukuzia.
So that she receives the things that she needs or things that she longs for.
Mwingine mwanamke ashiyayuwaka position yake ni nini.
Other women doesn't know their position.
Mwanamke mwingine ashiyajuwaka valeur yake ni nini.
Another woman doesn't know her value.
Mwanamke mwingine ashiyajuwaka fashi yake ni wapi,
And another woman doesn't know her place yet.
lakini yeye anajiita tu ni mwanamke,
But she calls herself a woman.
lakini bila kunafanya abiambatane na ile njina yake ya bwanamke.
But the things that she's doing are quite different from the name being called a woman.
Mwanamke anakuya mfano ya kanisa.
A woman must be the example of the church.
Mwanamke anakuya kanisa kabisa, njuu ya kanisa ni fashi Mungu ako nakuya kufanya kazi,
And a woman is a church because the church is a place where God comes to do his work.
lakini mwanamke anapotesha ile fashi yake, anapomona kanisa ndani mwake.
But that woman loses her place and destroys the church in her.
Kama tunaangalia mwanamke anakuya ni exemplaire kabisa ya kanisa, kwa sababu ndani yake anapaswa kujua kurecevoir. Kanisa inaresevaraka.
And as a woman, when we see a woman, which means we see a church, and she has to know how to receive because church is the place where it receives people.
Tujue valeur ya shiba mama, tujue valeur ya kanisa ni nini.
As women, we have to know our value and also know the value of the church.
Acha Mungu atubariki kabisa.
And may God bless.
Mwanamke mwema,
A good woman,
Biblia kunatuambia mwanamke mwema tutamupata wapi?
and the Bible says that where are we going to find a good woman?
Mwanamke wa matendo mazuri,
A woman with noble character.
mwanamke wa matendo mema,
A woman with good characters.
mwanamke ule konafanya furaha ya mume wake,
A woman who brings joy to her husband.
mwanamke ule anajua valeur ya mume wake,
A woman who knows the value of her husband.
mwanamke ule kona tii nyumba mume wake.
A woman who respects her husband.
Biblia kunasema huyu mwanamke tutamupata wapi?
And the Bible says, where are we going to find this woman?
Kama tunaangalia ndani ya Biblia,
If we check in the Bible,
batupatie mifano ya banamuke bamingi.
but they gave us the example of different kind of women.
Bale banamuke banatushuhudia matendo yabo.
They told us about the good character of those women.
Bale banamuke beko nafanya iliyokuwa mapenzi ya Mungu.
And those women were doing the will of God.
Bale banamuke beko natimiza kenye Mungu ako nasema na maisha yabo.
And those women were doing things that God was saying in their lives.
Mwanamke mwema tutamupata wapi?
A good woman, where are we going to find her?
Tuko napokea baraka ni mkupitia kutoa, tuko napokea baraka mkupitia kupokea.
And we are receiving blessings through giving and through receiving.
Sorry, connexion na mudéranger, tukunaendelea kama tengia tetusinyale. Biblia iko natushuhudia habari ya huyu mwanamke.
And the Bible is telling us the story of this woman.
Huyu mwanamke alikuya eko napokelea bantu,
This woman was receiving people.
alikuya cha kwanza, alikuya na vision mrefu sana.
First, she had a good vision, a long vision.
Mama yangu, ukikuya na vision mrefu utapokea bintu vya mingi.
If you have a long vision, you are going to receive a lot.
Ukikuya na vision ya kuona mbali,
If you have a vision that sees far,
utapokea baraka kabisa mbele ya Mungu.
you are going to receive blessings in the presence of God.
Kama tunasoma mzuri, huyu mwanamke banasema aliona mtumishi wa Mungu engari mbali sana,
If we read properly, they say that this woman saw the man of God from far.
na ashikufanye akili yake ye peke njuu ya kumsurprendre mume wake. Hapana.
And she didn't do the things just to surprise her husband.
Huyu mwanamke cha kwanza alijua kuongea na mume wake.
First of all, this woman knew how to talk to her husband.
Huyu mwanamke cha kwanza alijua namna kani atavoir bwana yake ndu bwanake chike sauti ile eko nafya kusema.
This woman made sure that her husband accept the things that she was saying.
Inapasha ujue namna kani ya kufika kumbele ya mume wako na kumwanzia mambo.
You have to know how to go in the presence of your husband and start talking.
Inapasha ujue muetaka nilo tezi kwenda kwambia bwanako mambo,
You have to know in which way or state that you have to go and talk to your husband about
juu afike mukukuichika na atimize kilo kunatafuta.
for him to accept what you want to say and also do what you want.
Leo cha kwanza bajue namna ya kuongea na mume,
And as women, we have to know how to talk to our husbands.
asijue wakati kanitaongea na mume wangu.
I don't know the time that I have to talk to my husband.
Unakuwa wakati ya kuongea na mume ni wakati mume anesha kutulia, ni wakati mume akili yake kufashi moya.
And the time that you have to talk to your husband is when he's thinking and everything is together.
Pale ukimkaribia na maneno yako ataipokea.
And when you come to his presence, he is going to accept everything that you are going to talk to him about.
Hapana kufanya mume njo engari nengia anatoka kwa kazi, wewe unamupokelea tu mumulango na mambo enanza.
I know like your husband is coming from work, he's just there in front of the door, you just welcome them.
Ujue kukazi alienda kulikuya je, au muulize ulitumika je, wewe unampokea tu na mambo mara moya.
You don't know what happened to his workplace, you don't know what happened, but you just welcome him with words or problems.
Saa zingine kukazi alikwazana na barafiki, saa zingine kukazi alipata problemu fulani, lakini uyayua kumupokelea, uyamwikarisha, wewe unamwanza tu na mambo.
Maybe at work he has some misunderstanding, or maybe something happened at work, you don't know, but you just welcome him with a lot of problems.
Huyu mwanamke alitulia, anaita mume wake, banaikala na banaongea na mupatia mambo ile alikuwa nayo.
This woman humbled herself and called her husband, and they spoke about the things that she had in mind.
Wakati alimwambia mume wake ashikukatala, pana richika.
And when she talked to her husband, the husband accepted, he didn't refuse.
Bamama tuko na ile pouvoir ya kuambia babwana maneno banaichika, lakini anapaswa kuangalia ni wakati kani ilo taikala kukiti na mume wako ndio ya kumupatia mambo.
As women, we have that capacity or power to talk to our husband about anything, but you have to check what
Sisi bamama tuko na ile nguvu ya kumwambia baba mambo anasikia.
As women, we have that power to talk to our husband about anything, they will listen.
Tunazopotesha mavaleur yetu na masauti yetu kupitia matendo yetu mabaya.
And we start losing our values through our bad characters.
Wakati huyu mwanamke alibeba akili, alikarisha akili yake fashi moya, anaambia mume wake asema, mume ashikukatale.
And this woman, when she humbled herself and called her husband, when she told her husband about those things, he didn't refuse, he accepted.
Akamwambia mume wangu, kuko mtumishi fulani anapitaka hapa kila sana kila wakati, inapasha tumufanyie hivi, tumufanyie hivi, na mume wake ashikukatale, arichika.
And she told her husband, "My husband, there's this man of God who passes here every single day. Let's just do this and this to him." And the husband accepted, he didn't refuse.
Mwanamke wa hekima anatulizaka mume wake, mwanamke wa hekima anajengaka nyumba yake.
A humble woman knows how to calm her husband down, and she knows how to build her home.
Asema mwanamke mpumbafu anapomona nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Woman that destroy her home with her own hands.
Tujue namna kani ya kuchunga manyumba yetu, tujue namna kani ya kuya na masauti mizuri mbele ya bamume betu.
And we should know how to protect our home, and we should know how to have good words in front or in the presence of our
Tukiangalia huyu mwanamke alikuya na don ya kukabula.
This woman has the gift of giving.
Tukiangalia huyu mwanamke alikuya na ile mapendo ya kupatia mtu kintu, alikuwa na ile furaha kabisa.
If we check properly, this woman has that love of giving a human being or a person anything.
Njia ya kukabula munakuya baraka,
Through giving, you receive blessings.
njia ya kutoa munakuya baraka.
The way of giving, you can find blessings in there as well.
Kama huku na moyo ya kutoa wala moyo ya kukabula, utabarikiwa mzazi.
And if you have your heart of giving, you are going to.
Amen. Kama tunaangalia ndani ya Biblia, kulikuya huyu mama alikuya eko nafanya kazi ya Mungu, alikuya eko na kabula, alikuya eko naangalia ba veuve na ba orphelin.
And if we check this woman in the Bible, she was doing God's work. She was looking after the widows and the orphans in the Bible.
Huyu mwanamke alikuya kama mie, alikuya kama weye.
This woman was like me. This woman was like you.
Huyu mwanamke alikuya mwenye matendo mazuri.
Woman had good characters.
Huyu mwanamke alikuya mama wa vision.
And this woman was a woman of vision.
Huyu mama alikuya mama wa macho ya aigle.
And this woman was a woman with the eyes of eagle.
Alikuya eko naona kile kiko kumbele.
She was seeing things that were in front of her.
Alikuya mwenye mawazo mazuri.
And she was a woman with good thinking.
Mawazo yake
And her thoughts
ilikuya ya matendo mazuri kabisa.
were with good character.
Bamama bengine ndani ya mioyo yabo munajia paka chuki.
Many women, they just hatred in their hearts.
Bamama bengine akikabule na hii mukono napashwa hii mukono ijue.
Other women, when they give with this hand, the other hands must know.
Lakini huyu mama alianza kukabula bila kusema na muntu.
But this woman was giving without telling other people.
Ni mwanamke alikuya mwanamke mwema,
She was a good woman.
ni mwanamke alikuya mwanamke wa akili.
She was a woman who was intelligent.
Bila kukawia, tuko nenda kusoma mu maandiko yetu.
And without wasting our time, we are going to read the Word of God.
Tuko nenda ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume,
And we're going to read the book of Acts,
Matendo ya Mitume 9
Acts 9,
36 a 40.
Acts 9, 36 to.
Tusikie nini huyu mwanamke alikuya anafanya
Let's hear what this woman was doing.
na tutamtambua huyu mwanamke.
And we are going to know this woman.
Karibu kwa wasomaji kama weko tayari.
Combien?
Acts 9, 36.
9 36 a 40.
Acte 9, 36 à 40. Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Il y avait à Joppé, parmi les disciples, une femme nommée Tabitha, ce qui signifie Dorcas. Elle faisait beaucoup de bonnes œuvres et d'aumônes. Elle tomba malade en ce temps-là et mourut. Après l'avoir lavée, on la déposa dans une chambre haute. Comme Lydde est près de Joppé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoyèrent des hommes vers lui pour le prier de venir chez eux sans tarder. Pierre se leva et partit avec ses hommes. Lorsqu'il fut arrivé, on le conduisit dans la chambre haute. Toutes les veuves l'entourèrent en pleurant et lui montrèrent les tuniques et les vêtements que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. Amen.
Amen. Swahili kama weko karibu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 40. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Na
Amen.
Amen.
mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. 38. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. 40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Amina.
Amen. Amen ba mama.
Amen.
Pia habari ya huyu mwanamke Dorcas.
The thing is, the story of this woman called Tabitha.
Huyu Dorcas alikuya mwanamke wa matendo mazuri.
Was a woman who had good characters.
Huyu mwanamke alikuya na akili yake iliachana na ya banamuke bengine.
This woman, her intelligence was quite different from other people.
Alikuya mama ule alianza kufanya kazi ya kuachana na bamama bengine.
She was doing a work that was different from other women.
Alikuya mama alianza kusaidia bantu kabisa.
She was a woman who was helping people.
Alikuya mama ule alianza kufanya madépenses bila kuchangana na mtu mwingine.
She was a woman who was doing different kind of things without.
Huyu mama shikwanze kuangalia sema huyu asiyatoa mie na mishitatoa, pana.
She wasn't that kind of woman who said that if this person didn't give, I won't give.
Huyu shikwanze kuangalia sema huyu eko navyo shitamupa nipachie huyu, hapana.
She wasn't checking that if this person has, I won't give this person.
Huyu mwanamke abaseme alianza kufanya macotisations njo sasa nakuya kukabula, pana, yake ye peke.
She wasn't that woman who get things from different places to collect and then
Alianza kushonea bantu manguo, anabapachia, anabavwisha.
was knitting clothes for people and give it to them.
Alianza kufanya makazi ya kuachana
She was doing different kind of jobs or work
kwa sababu alikuya mama wa vision,
because she was a woman of vision.
alikuya mama wa chanisho.
She was a woman who was set apart.
Mule mumukini mulikuya banamuke bamingi, lakini banatupatia tu mfano ya huyu mama.
In that place, there was just a different kind of women, but they gave us the example.
Mulikuya bamama bakuachana, lakini banatupatia habari ya Dorcas.
There were different kind of women, but they gave us the
Dorcas alikuya achanisho na bamama bale bengine.
because Dorcas was quite different from the other women.
Nia ya kusema mule mumukini amukukwe bamama pana, mulikuya bamama bamingi, lakini tabia ya Dorcas leo tunafika mkumusoma ndani ya Biblia.
It doesn't mean that in that village or that place there were not women.
Sasa weye mama, tabia yako bataisoma wapi?
And about you, where were they going to read your
Tabia ya weye mama Mukristo bataisoma kunini?
as a Christian woman, where are they going to read your character?
Tabia ya weye Mukristo batayanjika mukitabu kani?
As a Christian, where are they going to write your
Batayanjika mukitabu kya uzima wala mukitabu kya kifo?
Are they going to write it in the book of the living or the book of the dead?
Sababu Tabita alikuya na matendo mazuri, njo kwa maana aliandikiwa ndani ya Biblia.
Because Tabitha had a good character, that's why they wrote her name in the Bible.
Tabia yake na matendo yake alifurahisha Mungu.
Her character and behavior did please God.
Wakati Dorcas anakufa,
And when she died,
asema bantu banaria kabisa, kila mtu ako na kuya na nguo yake, ako naria mbele ya maiti ya Dorcas.
see that she died, and then everyone were coming with their clothes crying in front of her.
Huyu anakuya na hii nguo, wenjo alinishonea. Huyu anakuwa na hii kanjo, wenjo alinishonea.
And this person comes with this dress, and the other person comes with different kind of clothes. They say that this you are the one who made.
Asema kupitia matendo ya Dorcas Mungu alimulamusha Dorcas.
And through the behavior character of Dorcas, God did raise her from the.
Alishikia maombi ya batumishi yake na alipatia Dorcas bujima.
And God heard the prayers of his servant and brought back life into Dorcas.
Leo bamama bamingi tunaanza kushinda kutenda vizuri, tunaanza kushinda kufanya matendo mazuri furahishe Mungu.
There many women, we are failing to do good things that pleases God.
Tunaanza kutembea kinyume ya mapenzi ya Mungu.
And we start working behind the will of God.
Tunaacha mapenzi ya Mungu, tunaanza kufanya mapenzi ya dunia.
And we leave the will of God and we start doing the will of the world.
Tunatoka munjia ya Mungu, tunaanza kufuata manjia ya dunia.
So we get out of God's way and start following the worldly ways.
Tunashinda kuchunga manyumba yetu kwa sababu tunatoka mu mapenzi ya Mungu.
We are failing to protect our home because we are not in the presence of God.
Matendo mkanile batatuhesabia mie na weye.
What kind of deeds are they going to count for us?
Kama Dorcas balimhesabia paske alikuya mwanamke achanisho,
If Dorcas were counted, it's because she was a woman who was set apart.
alikuya mwanamke ule alianza kufanya matendo mema na matendo mazuri.
She was a woman who was doing good deeds.
Shi bamama ba leo tunatumainia dunia, tunatumainia manjia ya mubaya.
Most women nowadays, they really put their trust in bad ways or the world.
Tunapoteza presence ya Mungu ndani yetu.
And we lose the presence of God in our lives.
Tunatoka mu mapenzi ya Mungu na tunatoka fashi Mungu alituweka.
And get out of the presence of God and the place where God placed us.
Tunaanza kufuatilia furaha ya dunia, tunafuatilia njia ya barafiki.
And we start following the happiness of the world, following the ways of our friends.
Weye mama Mukristo, unatoka mu mapenzi ya Mungu, unatafuta mapenzi ya dawa.
As a woman, as a Christian woman, you get out of the presence of God and start seeking for other things that is against the will of God.
Bamama banaanza kutumainia dawa njo inakuya protection ya maisha yabo.
Many women are started trusting in those bad spirits for those to be the protection of their lives.
Mapendo ya bamama ndani ya nyumba hainako tena. Bamama banaanza kutumikisha bintu vingine.
And women do not have love in them anymore.
Amina.
They start using different kind of stuffs.
Tunatoka musauti ya Mungu ile ilianza kutupatia buzima, tunaanza kutumainia miti na bintu vingine.
And now we leave the voice of God that life and we start depending on other trees and other things.
Amen.
Bamama tunaanza kufanya vitu vibaya ndani ya manyumba, tunacha ile mapendo babwana balitupenda, tunaanza shi kutafuta mapendo ile tutapatia Bwana atupende tena kupita.
And women, we start abandoning the love that our husband loves us, and we start looking for more things to do so that they can love us more.
Bengine banaanza kubeba michi baneka munyumba ya kusema hii muti itaproteje ndoa yangu.
And others started taking trees to put in their home, saying that those trees are going to protect their home.
Bengine banaanza kufanya vitu vingine, banafunga bifurushi mu manyumba, bengine banabeba mankamba baneka mu bivuno, bengine beko natembea na masikatrisi ya kumikono ya kusema hii ni alama ya protection munyumba.
And others go by and start cutting themselves or putting stuffs in their home, wearing other things in their waist so that they say those.
Wakati Bwana alikuya kukuoa,
And the man who came to marry you,
wakati Bwana alikuya njuu ya kukuoa, alikupenda,
and when that man came to marry you, which means that man loved you.
alikubeba na ile valeur na kuweka ndani ya nyumba yake.
He took you with those values and he put it you in his home.
Sasa wewe unekala mule munyumba, unaona ile matendo ya mubaya uko nafanya, unaona saa Mungu ashikone eko na kona.
And also you are in that home and you think that God is not watching you in everything that you are doing, but God is watching.
Bamama banaanza kupotea munjia ya Mungu, banaanza kwenda mubintu vingine.
And other women are living the way of God and start going into other direction.
Mwanamuke wa chanisho,
A woman who is set apart.
mama Mukristu,
A woman who is a Christian.
eko Mukristu kumacho ya bantu, lakini ndani mwake munayala mifupa.
As a woman, you are a Christian in front of people, in the eyes of people, but
Eko naonekana kama makaburi mazuri, lakini ndani yake mifupa inajaa tele.
Amen.
you found out that she's a good person, but inside of them, there's a lot of bones in them.
Mama anaonekana mzuri, mwenye kujipamba mzuri, mwili mzuri, lakini ndani yake munajala buchafu.
A woman looks good in their appearance, but inside is full of dirty in them.
Leo Mungu anakuambia achana na ile manjia, umwaminie ye Mungu kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Today, God is telling you that you should keep all those words so that you can trust in Him because He's the Lord and personal Savior of your life.
Amina.
Kama Biblia inashuhudia aba bamama ni kusema balitembea mu mapenzi ya Mungu na balibakia kuneno ya Mungu.
If the Bible is talking about this, because they walk according to the will of God and they remained in the word of God.
Amen.
Leo shiba mama tunatumainia madawa.
And today, many women are trusting into,
Leo mama nabeba nkamba nafunga mkivuno kusema wakati Bwana tabamba hii nkamba satima itamupanda.
and other women saying that they are wearing in their waist, and when the man touches that thing is their waist, it means that they are going to have good feelings.
Leo mama anakuya na poudre munyumba ya kusema wakati atapanda kukitanda na weke ile poudre njuu muma mushikie mzuri.
Other women are coming with different kind of powder and put on their bed so that their men can feel them better.
Amina.
Bamama banakuya na bintu bingine bile beko nafanya kwa ajili mume ashende mbali abakie pale.
And other women are having different kind of things that they are, but they are meant to.
Kazia hapo mama, kazia hapo, kazia.
Nikwambia
Amen.
vile vyote uko nafanya ni kupitisha wakati na kujalabisha.
Those things that you are doing, you are just wasting time and destroying yourself.
Amen.
Wakati Mungu aliumba mume na mke,
When God created a man and a woman,
wakati Mungu aliumba mwanaume
and when God created a man,
ashikupende kumwacha ye mwenye, paske alijua mpaka se huyu mwanaume atakuya na furaha na mwanamke.
and God didn't want to leave that man alone, that he said that this man is going to be happy with a woman.
Ndio kwa maana Mungu alimfanyia mwanamke wake,
That's why God created a woman for that man,
ashakuweka ile upendo katikati yabo.
which means that God has blessed that love inside.
Sisi tunaanza kuona ile mapendo Mungu aliweka kwa bwana na kwa kidogo, tunaanza kwenda kutafuta ingine tongeze.
As women, they see that the love that God placed in those men are not enough, and we are going to look for other love somewhere else.
Mwingine anaanza kunawa mai ya kusema hii mai wakati utaanza kuinawa, ukifike peko karibu na mume wako, mume wako atakupenda kabisa. Ole wako.
And other thing with different kind of water, I say that when they're in the presence of their men, the men are going to love them the most.
Bamama tunaanza kutumainia michi.
And as women, we started trusting in trees.
Bamama tunaanza kutembea kinyuma mapenzi ya Mungu.
And women are going behind the will of God. There's no waking up.
Bamama tunaacha njia ile Mungu alituchagulia, tunakamata yetu tunaweka mbele.
And so we are leaving the way or the road that God has chose for us and going in the other direction.
Tunaanza kwenda kutafuta madawa ya kusema mume kuye chini, we mke kuye yulu.
And we are going to look for medication, which means that so that the husband should be under your authority.
Biblia iko natufundisha ya kama mwanaume ni kichwa cha nyumba na Bwana Yesu ni kichwa cha kanisa.
The Bible is teaching us that the man is the head of the house and Jesus Christ is the head of the church.
Lakini weye mama unapenda ukuye yulu ya mume.
But as a woman, you want to have authority over your husband.
Siku hata moya hii mabeka itapita kichwa hata siku moya.
You will never see any day that you found that the shoulders are taller than the head.
Mama Mkristu ni ule mama eko naonesha matendo yake mzuri.
And a Christian woman is a woman who shows her good characters.
Tunaanza kushinda kufurahisha babwana mumanyumba.
We'll start failing to please our husbands in the house.
Tunaanza kushinda kutimiza matendo ya bumama ndani ya nyumba.
It becomes hard for women to do their duties in the house.
Mama wa chanisho ni mama ule anapasha kuya na tabia mzuri hata devant bwanake.
A woman who is set apart is a woman who needs to have good character in the presence of her husband.
Kuna bamama bengine hata ndani ya nyumba atauza vibakuri vya bakeni ni bingine, lakini mume wake ako na kuria pansani tena ya plastiki
And you find out that there are women who buys good flasks to put food for visitors, but their husband is eating on it.
ya kusema hivi vibakuri vyo ni vya bakeni bakifike mile baservir, lakini mwenye bwana uko naye munyumba huko namwekea pakansani kaovyo.
And you find out that you've bought some flasks that you're going to put food for the visitors, but you find out
Mwanamke wa chanisho
it's a woman who is set apart.
unaanza kubeba ile chakula yenyewe awende kumupatie mume wako, huku naita hata mtoto asema beba wende ukamupatie papa wako chakula.
And also when you prepare food, you are giving your child to go and save your husband.
Ubarikiwe, ubarikiwe mama. Babwana umu bashiko ni bikanyangio vya bamama.
Hata bwana mama huko natuma mtoto enda kashote baba yake maya mweke kudushi.
You find out that as a woman, you are sending your own child to go and fetch water and save her father in the bathroom.
Mama wa chanisho
A woman who is set apart.
huko nashinda kufurahisha mume wako,
And you are failing to make your husband happy.
huko nashinda kufurahisha mume wako.
And you are failing to make your husband happy.
Njuu ya kuikala tana bwanako kumusumburisha mwingine ko unamukata ta mankucha, unabeba ko mikulu yake unayeka mumai, unamutengeneza ni wako.
As your husband, you are failing even to talk to your husband. You have to take your husband and clean her nails, even put his legs in water and start cleaning his foot.
Saa zingine mume wako anatoka kwa kazi na mchoko yake, sengine kule kukazi alikwazanako, eko nafika kunyumba pate kwa ta salama, njo anafika nakuta mama eko mubyake. Banduku, tuchunge bababa ndani ya manyumba.
And you find out maybe your husband came from work and there were quarrels and other things happened that was not good. And when he comes home, he wanted to find joy, but he found that a woman is in other things that she's doing.
Uko nakuta mama eko busy paka kutelefone.
You found that the woman,
Mama eko busy huku nakuta mama eko tu busy lwake kutelefone,
and you found that a woman or a mother is just busy on the phone.
eko busy ku television,
She's just busy on the TV.
na kule bwanake atakuia lwake ashina ta kule.
And the place when the husband comes in, she won't even.
Saa zingine watoto wanakuwa kumwambia mama, papa anesha kufika.
And the kids are coming and telling that, Mom, Dad is here.
Asha kufika.
Is he home?
Wende mule mumpishi uangalie vyakula biko mukyungu, mupungushie ko munsani.
Just go in the kitchen, go and take some food from the
Sani nyebe ko na mwekeye ni ya kusafisha. Unasema mkopo wa mai batamupa iko ya je lwako kutubize, unamutuma enda kaservir babaki.
I don't know what kind of plate that the child the husband or even the cup he's going to
Mtoto njo anaisafisha.
Sasa uniambie fashi ya wewe mama iko wapi?
serve them. And where is your place as a mother or a woman?
Tunaanza kufukisha bababa ndani ya manyumba shi peke.
And we started chasing the husband out of our home by ourselves.
Nasema Bwana anakuya kama Roho Mtakatifu.
And they say that a man is like a Holy Spirit.
Roho Mtakatifu aikalake fashi peko buchafu wala peko makelele.
The Holy Spirit doesn't say a place where there is quarrel or maybe
Roho Mtakatifu inapendaka fashi peko salama.
The Holy Spirit wants a place where there is
Roho Mtakatifu aishukake fashi peko désordre.
and a place where there is
Amina, amina, amina.
Roho Mtakatifu inapendaka fashi peko propre.
Amen.
the Holy Spirit wants a place to a clean place.
Babwana beko saba Roho Mtakatifu.
And men are like the Holy Spirit.
Tujue namna kani ya kuchunga Bwana ndani ya nyumba,
And we have to know how to take care of our husband in the house.
kwa sababu wakati eko nafika nakuta nyumba iko désordre, nyumba iko makelele,
And when he comes in and he found that the house is unkept,
mtapenda enda kapumzike fashi ile peko salama.
it means that he has to go to a place where he's going to find comfort.
Kama nakuta tu fashi peko salama,
If he found a place that there's comfort,
atenda pala nekala kunaisha.
and he will go and stay there and it's over.
Roho Mtakatifu ikipate fashi peko salama, inendaka pale, njo pale tafanyishia kazi.
And the Spirit of God, when he found a place where there is comfort, is going to go.
Kama mume wako anapata quelque part peko salama, njo pale atenda nenda kuikala kunaisha.
Your husband find a place where that he can find comfort, he's going to go there and stay there.
Pakusema tena umrécupérer inakuya ni maombi na maombaji.
And then so for you to bring him back again, you will start to pray,
Utapanda na maombi, unashuka nayo, unapanda nayo, unashuka nayo.
going up and down with prayers all the time.
Kama uyatengeneza pafashi pale wiko, hata unaomba je,
If you haven't cleaned the place where you are, even if you pray,
unafunga mafungo,
even if you fast,
mambo tosha tu buchafu bote, ujipambe bien.
the only thing you have to do is to remove all the dirt and
Ujitengeneza, unakuya tayari,
clean yourself and be ready.
Utona tarudia.
And you will see how he will come back.
Wakati kunaomba paka kuomba, lakini we mwenyewe ujiangalie ni nini ile litosha mume wangu hapa, ni nini ile lifanya toke. Mimi nakwambia utapataka solution.
And when you are just praying, praying without finding out the reason why your husband left, you will never find any solution.
Mwanamuke wa achanisho anapasha kuachana na banamuke bengine.
A woman who is set apart has to be different from other women.
Huku naona mama analamuka asubuhi ayabrose hata mukinwa, anaisha kutambuka kumpango ingine, anaanza paka uriona ule vile alivala, uriona vile ule alikuria, uriona vile ule alifanya. Mama Mukristu,
You find a woman wake up without even brushing her teeth. She'll just go somewhere else and start talking about other people.
saka utatengeneza bwana yako,
What time are you going to take care of your husband?
saka utatengeneza hata kitanda.
What time are you going to clean your bed?
Kuko mama mwingine eko nalamuka na kitanda kuna kutanjika.
And you find that other women, they wake up without
Unajua secret ingine,
Do you know other secrets?
kama baba eko na kutafuta
And if the husband is looking for you,
ya kwanza mbele, kama nakona weye propre,
first of all, he has to see you clean.
ataki kukwe na amu ya kukutafuta
And if he have that thirst of following you,
juu ya ile propriété tu yako,
because you are clean,
unamwavoir kya kwanza.
and you are going to have him first.
Ya pili, kama unatafuta tena kumwavoir
And for you to have him again, secondly,
yako,
your bedroom,
hata ni ya bulongo,
even though it was made,
yayo mai mzuri,
if you clean it properly with water,
yayo propre,
make it clean.
tanjika kitanda kyako mzuri, hata ni kadrap kamoya.
Lay your bed really well, even though you only have one.
Mkanda naona kitanda tu kenye kutengeneza
Just make your bed clean.
façon kitanda kiko kenye kutengeneziwa,
The way your bed is clean,
itamwamvute papa,
it's going to bring the.
Atasikia vya alale pa kitanda,
He will have the sense of sleeping on the bed.
atalala,
He will sleep,
mawazo yake naona propriété yako.
and his thoughts will see how clean you are.
Kitanda ni fashi mume anapasha kupumuzika.
And a bed is a place where a husband must lay and relax.
Wakati kupumuzika pa kitanda kenye kutengeneza mzuri,
When he relaxes on a bed that is really
na mawazo ya mzuri itamukuya.
and he will start having good thoughts.
Hapana anakuya na mchoko, anakuta pa kitanda njo fashi ya dépôt ya manguo.
Not like he comes from work and he found that on your bed there's
Na masani.
Tangu mtoto alikoyola bushiku ti na 16 biko paka pa kitanda pale,
found out that the child peed on the bed, it's just there.
ushana kubikuta unavyeka paka pale na vile vyenye urifula ti unababituria paka pale pa kitanda pale.
He just bought them, the one that you washed and everything, you just put on the bed.
Sasa bwana iko nakuya anesha kuchoka, ba mama, ba mama,
And you find that your husband is coming from work, is really tired.
atapumuzikia wapi?
Where is he going to take rest?
Atekala atenda kupumuzika ko wapi nju apateko mawazo ya mzuri?
And where is he going to take rest so that he should have good thoughts?
Huku nakuta mama tangu asubuhi
And you find as the woman since morning,
eko tu pa téléphone,
she's on the phone.
ni paka anabeba bwa huko anaweka, anabeba bwa huko anaweka. Saka nyutepikia mume wako, saka nyutangaria batoto.
She's just busy on the phone. What time are you going to look after your husband or your children?
Bamama, tuchange macomportement yetu,
As women, we have to change our character.
tutembee mu mapenzi ya Mungu.
Let's just go in the will of God.
Amen.
Unaona vitu vingine,
You know other things.
kama tutembee muboka bwa Mungu,
If we do not walk in the fear of the Lord,
Mungu atupachia na akili ya kuchunga manyumba.
God will not give us the
Kusema mawazo na akili kama biko connecté kwa Mungu,
if your thoughts and your intelligence are connected,
Mungu atakushushia yako na Roho Mtakatifu iko na kusaidia.
God is going to bring the Holy Spirit even,
Roho Mtakatifu itakusaidia na kunawa mai.
and the Holy Spirit will help you to take your,
Roho Mtakatifu itakufundisha kutengeneza nyumba.
and the Holy Spirit will help you how to take your home.
Mama Mukristo anapasha kuya mama wa chanisho.
A Christian woman must be a woman set apart.
Kuko bamama bengine beko na kunywa na mpombe. Mama Mukristo,
And you found that A woman who is a Christian, she's even drinking.
Ingine mume wako ashikunwake, meweye mama uko na kunywa.
Maybe your husband doesn't drink, but as a woman you are drinking.
Sasa kama unakunywa ile pombe yako unakuya, ye akupokelea kuna uche wala kupokelea kuservir chakula.
When drunkenness, is he going to welcome you to give you food, or is he going to welcome you to clean you up?
Mama Koikoi.
Baba shikunwe, lakini mama uko nenda kunwa.
Your husband doesn't drink, but as a woman you are busy drinking.
Utakarisha batoto yako basaidie.
What time are you going to sit down your kids and help them?
Leo tunaanza kuona baba na mtoto banatembea.
Today we are seeing that a father and the child are walking together.
Leo tunaanza kuona mkubwa na muloko yake banapachiana mimba.
Today we found a brother and a sister are pregnant.
Juu mama china na muda te kiloko ya kuikarisha batoto kubambia hiki ni hiki, hiki ni hiki.
Because the mother do not have time to sit her kids down and tell them this and this.
Tunesha kutoka pa maposti yetu, tunesha kutoka pa mama pafashi yetu, tunajiweka sijue kama ni fashi kani, mpaka vile mama anasema bakoikoi.
And so we've left our place and we are just going to other places.
Mama wa kanisa anapasha kuya mama wa model.
A woman who is set apart here must be a
Mama wa kanisa ni mama ule konekana watoto anabafundisha na baonesha njia.
A woman who is set apart is a woman who sit down her kids and show them the way.
Tumeshabeba manyumba yetu, surtout bale banatangulia kuzala banamuke bashabebele manyumba yabo, njuu eko na jeune fille kunaisha ashita occuper tena nyumba inakuwa ya ule jeune fille.
And you find out
Amen, mami, amen, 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 amen.
the first daughters, they have abandoned everything in the hands of those first daughters.
Ule jeune fille njo anayua kufuria babake mangua, ule jeune fille njo anayua kurepasser mangua ya babake, ule jeune fille njo anayua kunausha baloko yake, njo vile bilisha kuya.
You find out that nowadays the first daughter is of the home, taking care of
Mambo.
Bamama, turudie mufashi yetu,
As women, we have to go back to our place.
tujue fashi yetu ni wapi,
We should know where is our place.
tujue ni nini tunapaswa kufanya njuu ya avenir ya batoto yetu,
Know what we're supposed to do for our children's future.
tujue tunaweza kufanya nini njuu ya kutembea mu mapenzi ya Mungu,
And we should know what we're supposed to do to walk in the will of God.
tujue ni wapi tunatoka na ni wapi tuko nenda,
And we should know where we are going and where we're coming from.
kwa sababu wakati yetu inesha kwisha.
Because we do not have enough time anymore.
Tukombole wakati, kwa sababu masiku tuko nayo iko mubaya.
Let us keep up with the time because the days that we are in are
Turudie kabisa mu mapenzi ya Mungu,
Let's go back in the presence of God.
tufanye iliyokuwa mapenzi ya Mungu,
We should do what is the will of God.
na tukitembea mu mapenzi ya Mungu
And if we walk in the will of God,
tutakuya bamama bachanisho,
we are going to be a women that are
tutakuya bamama bale beko nafanya mambo ile kunafurahisha hata familia, hata Mungu mwenyewe inamfurahisha.
We are going to become women who pleases the Lord and also pleases our families.
Tuendelee kutembea mu mapenzi ya Mungu na tuendelee kusoma neno ya Mungu.
And let's continue walking in the will of God and let's continue reading the word of God.
Hata ndani ya Biblia banandika njuu ya propriété ya mwanamke.
And in the Bible, they are writing about the cleanness of the woman.
Ndani ya Biblia munakuya kila kitu,
In the Bible, there is everything.
munakuya namna ya kuconseiller batoto, munakuya namna ya kuchunga nyumba ndani ya Biblia.
In the Bible, there is a way you can find out how to advise the children and how to lead your
Acha Mungu atubariki na parole yake ifanye kazi ndani ya maisha yetu mujina la
Amen.